Naam, nimeweza kusogezea sababu tano zinazofanywa na mwanamke asiwe mtamu muhogo ukiwa ndani ya kitumbua. Je, ishawahi kutokea? Nimeweza kusogezea sababu tano zinazofanywa na mwanamke asiwe mtamu muhogo ukiwa ndani ya kitumbua. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujua hizi sababu huwa zinapelekea mwanamke asiwe mtamu wakati wa kufanya mapenzi. Sababu ya kwanza, kushindwa kunyonya muhogo akiamini mapenzi ni uchafu au kupigana denda. Kiukweli hapa mwanamke yoyote anayefanya mapenzi na mwanaume anayependa kunyonywa au kupiga denda, basi ni vizuri zaidi kufahamu kwamba kama mwanamke hapendi kufanya hivyo vitu, basi ni muhimu sana kujua kwamba anakuwa sio mtamu au kitumbua chake kinakuwa sio kitamu wakati wa kufanya mapenzi, kwa sababu mwanaume anayependa kunyonywa alafu ukawa hupendi kunyonywa wewe mwanamke, ni muhimu sana kujua kwamba kitumbua chako kitakuwa sio kitamu wakati wa kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni sababu mojawapo ambayo itapelekea usiwe mtamu wakati wa kufanya mapenzi. Na pia sababu nyingine ya pili, kutumbua macho au kulala kama gogo kitandani bila kujishughulisha na chochote. Hapa kiukweli utakuwa sio mtamu kabisa kitandani. Yaani mwanaume kama atakuwa anafanya mapenzi alafu umelala kama gogo kitandani, kiukweli utakuwa sio mtamu kitandani na pia kitumbua chako kitakuwa sio kitamu. Na pia sababu nyingine, kupiga kelele za kero badala ya kelele za mahaba. Mfano, Isaac una dudu kubwa, nachanika, nachanika, chomoa, ui, alafu kelele inayopigwa kana kwamba umebakwa. Ni muhimu sana kujua kwamba kitumbua chako kitakuwa sio kitamu kwa sababu ya hizo kelele ambazo unazipiga. Na pia sababu nyingine, kujifanya ni mshamba wa kufanya mapenzi, yani kila kitu mpaka uelekezwe, ili hali Isaac kila siku anafundisha mambo ya kufanya mapenzi toka 2017 mpaka sasa hivi. Hapa lazima uwe sio mtamu, yani kila kitu mpaka uambiwe, kama ni kupanua miguu mpaka uambiwe, kama ni kuteka kitumbua mpaka uambiwe. Kwa hiyo ni jambo au ni sababu mojawapo ambayo itafanya uonekane sio mzuri wakati wa kufanya mapenzi. Na pia sababu nyingine, kugoma kuendelea kufanya mapenzi na mwanaume bado ana kiu ya kuendelea kufanya mapenzi. Unafikiri hapo utakuwaje mtamu kama unagoma kuweza kufanya mapenzi? Na ni muhimu sana kujua kwamba kila kitumbua ni kitamu, ila hizi ndizo sababu ambazo huwa zinafanya kitumbua kisiwe kitamu kama utazifanya hizi sababu ambazo nimeweza kuzitaja. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hizi sababu tano ndizo huwa zinapelekea mwanamke kuonekana kwamba hana kitumbua ambacho sio kitamu. Kwa hiyo kama utafanya hizi sababu ambazo nimeweza kuzitaja, fahamu kabisa mwanaume yeyote atakuona kwamba hauna kitumbua kizuri. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii ni mojawapo ya sababu kubwa au ni mojawapo ya sababu kubwa ambazo zinapelekea mwanaume yeyote kuhisi kwamba hauna kitumbua kizuri. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa, na pia unaweza kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0713 72 87 36. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Lakini kitabu kinauzwa shilingi 15,000. Unaweza kunicheki DM ili uweze kupata hiki kitabu, kwa sababu lengo la kitabu hiki kimeelezea namna gani ya kuweza kufanya mapenzi. Hakikisha unanicheki WhatsApp ili uweze kupata hiki kitabu.